Inshallah nitawaeleza kuhusu masuala ya ndoto. Kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu awape afya wale ambao hawakuwa na afya, wale wenye maradhi mbalimbali awafu inshallah. Naitwa Dr. Haji aka Babu, napatikana Buguruni Malapa, Dar es Salaam, Tanzania. Katika njozi nitawaeleza njozi kidogo, halafu tutaendelea vipindi vya njozi, njozi, njozi. Utatafuta ndoto utanipata inshallah. Nitaendelea na ndoto moja mpaka mwisho. Naam, ndoto zina mambo mengi na ndoto zinafasiriwa katika Qur'ani. Ndoto pia zimefasiriwa katika Biblia, Agano la Kale. Mfano, umeota umetumbukia katika kisima. Hii inapatikana tafsiri yake katika surati Yusuf, surati Yusuf pale alipowekwa kisimani. Ina maana utapata shida, utapata matatizo, utapata mabaraa. Ukiota unaliwa na ndege, ina maana kifo chako kiko karibu. Ukiota unatumbukia kisimani, ni dalili ya kuwa na mabaraa, mikosi, pia na kushushwa cheo au kukosa kazi kabisa. Ukiota unajisaidia haja kubwa, ina maana ulikuwa na matatizo makubwa, lakini matatizo hayo yatakuondoka. Na ukiota unajisaidia haja ndogo, ina maana matatizo yako yale madogo madogo yataisha, lakini kama ulikuwa nayo makubwa yatapungua, yatapungua inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiota umebeba mzigo kichwani, na wewe ukiwa maskini, unajua sisi tunatofautiana, kuna watu wenye hali ka afadhali kidogo, kuna watu wenye hali ya chini. Ukiota umebeba mzigo kichwani, hasa mbao, kwa maskini utapata kitu kizuri, utapata cheo. Kwa tajiri utafilisika. Na hapo iko vice versa, iko kinyume. Mfano, kama tajiri akiota anaswali msikitini, hiyo ni dalili ya kufilisika. Maskini akiota anaswali msikitini, ina maana anaambiwa azidishe ibada. Pia kuna mambo mazuri ambayo yanakuja mbele yake yatakayo mpa neema, furaha na kadhalika, ila azidishe ibada kutokana na dhehebu lako. Insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Ukiota unavuka maji, ni kuvuka mtihani ulionao. Mfano, unavuka maji labda kwa kutumia gogo, limewekwa gogo katika sehemu labda ya kivuko, unavuka kwa tabu sana. Ina maana mitihani au shida ulizonazo zitaisha, lakini kwa mihangaiko sana, kwa tabu sana. Lakini ukiota unavuka kwa kuogelea, ina maana utavuka kwa wepesi. Ukiota unavuka kwa juu ya maji, unakanyaga juu ya maji, ina maana una viumbe ambao watakusaidia tatizo ulilonalo likaisha. Ukiota uko ndani ya maji unaogelea, lakini unaogopa kama vile yale maji yanataka kukubeba, ina maana kuna vita, kuna mtihani inakufata. Na pia ukiota uko ndani ya maji lakini unatembea juu ya maji, ni kwamba una viumbe ambao wanaokusaidia katika kazi zako. Hii ni katika mlolongo wa ndoto. Tutaendelea na njozi moja baada ya nyingine. Naitwa Dr. Haji aka Babu, napatikana Dar es Salaam, Buguruni Malapa. Kwa namba za simu 0657 55 55 50. Asanteni sana wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.